Zungumza tu.
My name is Masikonde Leshan, a student from MKU School of Law. Mine is not a question, but it is a proposal. That here, the government we have at hand is double taxing Kenyans. You deduct 27% out of my basic salary, and then again I go ahead and pay 43% as tax in my electricity bills, without adding bills on water and everything. So my proposal to maybe the government is, if you're taxing Kenyans, let tax Kenyans 50%, and then the other 50% you leave it for my basic usage, than double taxing Kenyans. Thank you.
Naam, asante sana kwa mchango huo.
Yes.
Naam, tukianza na swali hapo, kaka alikuwa ameuliza mbona wabunge basi wasikatwe mshahara?
Unajua shida tulioko nayo kubwa Kenya ni kwamba wabunge kazi yao, moja ya kazi ya wabunge ni kwamba wao ndio hutengeneza sheria. Mara nyingi tumehisi ya kwamba kama vile idara nyingi za serikali zina commissions ambazo zinahakikisha ya kwamba hazikiuki sheria, zafanya mambo yanavyostahili. Saa zingine twahisi kama kwamba bunge pia yahitaji kuwa na commission ambayo kazi yake ni kuhakikisha ya kwamba bunge pia iko na commission ina ripoti kwake na kuhakikisha ya kwamba hata hiyo haiko, it's a bully. Ukifanya hii bunge wanakaza, unajua ndio wanasema ile pesa itakuja kwako. So ukipunguza mshahara unaona vile wao mara nyingi wanafanya kama ni SRC. Ukipunguza bunge mshahara wanapunguza ile budget ya kuja kwenyu. Mkienda kama nyinyi koti, mkifanya mambo ambayo yanakaa yanakaza kwamba kwa bunge, unakuta bunge pia imenyonga bajeti yenyu. Kwa hivyo bunge la Kenya lina nguvu nyingi sana na pia hii, I think time is ripe, hata hiyo bunge pia iangaliwe na nguvu zake ziwe na ambaye anahakikisha ya kwamba pia wao wanaishi maisha kama yale Wakenya wengine wanaishi, kwa sababu shida iliyoko ni kwamba haiwezi kuwa sisi ndio twakaza kamba ili pesa ipatikane na wale kule waishi kama wafalme. Bajeti ya State House tuambiwe imeongezeka, bajeti ya ofisi ya naibu wa rais imeongezeka, mara tuambiwa prime minister na wengine wanunuliwe magari mapya, tuambiwe pesa ambazo zimegharimikia kufuel magari ya president na wengine imeongezeka. Kuna yale tunaita na Kiingereza austerity measures, mambo ambayo serikali inafanya kupunguza mahitaji au matumizi ya serikali ambayo si lazima yafanyike. Kile ambacho hatujaona kikifanyika na serikali hii na ambacho naona ndicho sababu ya watu kujipata na uchungu mwingi ni kwamba serikali haijafanya mikakati na sera za kupunguza matumizi ya serikali ili iweze kuafikiana na kujikaza kamba ambako wana Kenya imebidi wakaze kamba. Kwa hivyo kuna na kizungu tunasema there is dissonance, haipelekani kabisa. Wale hawaishi kama vile sisi tunaishi. Wakisema watumia magari na wa fuel, ukweli ni kwamba uwezo wao wa kifedha sio uwezo wetu wa kifedha.
Naam.
Kwa hivyo yabidi wale, alafu unajua ushuru ukiwa ushuru wa nchi, tunasema ushuru wa nchi lazima uambatane na mapato. Vile mapato yako ni mengi, ushuru wako wafaa kuwa mwingi pia, right? Ili mwananchi ambao mapato yake ni madogo awe amekuwa cushioned na sheria ya kwamba hapatwi mapato, hapatwi nyingi kuliko wale ambao mapato yao ni mengi. Na alafu wajua pia tax kwa mwananchi wa kawaida sio ile tu direct, tuko na direct tax. Ukimfinya sana, yeye haendi kununua mafuta kwa mtungi, anaenda kwa mama pima, anapimiwa mafuta, analipa kitu inaitwa ghetto tax.